Breez Online TV, the world comes to you.
Moja, nimekuja kufungua rasmi Shoppers Mlimani City. Nitumie fursa hii kualika Watanzania wote wanaoishi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ya kwamba bidhaa zenu nzuri bora zimewafikia katika maeneo ya Mlimani City kupitia wazawa wa kampuni ya Shoppers. Kampuni hii ina branch nyingi, nafahamu wanayo Masaki, wanayo Mikocheni, Mbezi na baadhi ya mikoa mingine ikiwepo Dodoma, Arusha na maeneo mengine. Lakini kwa Dar es Salaam walikuwa hawajapata nafasi ya kufungua maeneo ya Mlimani City. Na Mlimani City mnafahamu ni eneo letu moja kubwa ambalo linavuta watu wengi. Kwa katika kipindi hiki cha mapambano ya corona, nimeona ni vyema niwahakikishie tu wananchi ya kwamba kazi zinafanyika na Shoppers ni mmoja ya mfano wa kuigwa wa kuendelea kuchapa kazi. Miezi 8 iliyopita eneo hili lilikuwa limefungwa. Na kwa upande wa serikali kwa miezi hiyo tu 8 tulipoteza kadri ya kiwango kisichopungua bilioni 25 mpaka 30. Ikiwa kila mwezi bilioni 1 inapotea vati, bado hujakalkulate mapato mengine ya serikali. Lakini haishi tu pesa kwa maana ya kodi ya serikali kupotea kwa biashara kutofunguliwa, lakini pia wafanyakazi kupoteza ajira. Maana kampuni iliyokuwepo wafanyakazi hawakuwepo, walilazimika kuacha kazi na wao kukosa kipato chao. Ukisema hivyo maana yake tayari hata ile mifuko ya hifadhi iliyokuwa inapata mchango kutoka kwa mwajiri na sehemu ya mshahara wa mfanyakazi nayo walipoteza. Lakini leo ninapofungua rasmi Shoppers Mlimani City, tayari vijana wa Kitanzania wasiopungua 205 wamepata ajira. Na ajira hizo zinaenda kuongeza na kubadilisha maisha yao kama sehemu ya kujipatia kipato na kuendesha shughuli zao za kiuchumi. Kwetu kama serikali ni muhimu sana watu kufanya kazi. Na wale wote wenye maduka ni wasii. Shoppers wameonyesha mfano wa kufungua biashara yao katikati ya hiki kipindi ambapo wewe umelala unasubiri corona igonge hodi nyumbani kwako. Wao wanatengeneza pesa. Ni vyema tukazingatia ya kwamba yako maelekezo tuliyopewa dhidi ya kujikinga na corona. Tujikinge huku tunachapa kazi. Bila kufanya kazi, ndugu zangu, hata gharama ya kujitibu, ya kutibu huo ugonjwa tunaosubiri haitakuwepo. Kwani matokeo ya kazi ni watu kwa uwezo hata wa kugharamia matibabu ya afya zetu. Niwapongeze sana Shoppers, na nimetembea na nyinyi mmeona wanayo kila aina ya bidhaa unayohitaji. Kuanzia chakula, nguo, kuna sehemu zingine nimeona kama ni mafuta, kama ni nini, na huu upande mnaona hata kama unahitaji generator nyumbani kwako, bado Shoppers wanakupa nafasi ya kukuuzia kila aina ya product. Kwa hiyo niwaombe tu wale ambao mnajiandaa katika sikukuu ya Pasaka, moja ya duka lenu la kutembelea, njooni Mlimani City, njooni Shoppers, mnunue bidhaa mnazozitaka kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu. Jambo la pili, jana nimesema mbele ya Mheshimiwa Waziri, tutakamata wazurulaji. Sasa watu wanajiuliza wazurulaji ni wapi? Mzurulaji ni mtu yoyote yule ambaye hana kazi. Anaamka asubuhi anaenda feri kupiga stori. Anaamka asubuhi anaenda kwenye hoteli, hata anunui chai, yeye yupo tu, anategemea kukutana na bahati njiani. Hao tunawakamata. Wengine wanasema sasa mkiwakamata mnawapeleka wapi? Hakuna chakula cha bure, hatukupeleki mahabusu. Kwenye mkoa huu tuna kazi nyingi ambazo tunalipa gharama kubwa kwa kuwalipa watu. Tumeona ni vyema hizo kazi wazurulaji wazifanye, ili ukiamka asubuhi kama unaenda kuzurura ujue Makonda atakunyakua ufanye kazi. Ziko nyingi zaidi ya kazi 7 ambazo tumeziainisha. Mojawapo ni uzibuaji wa mitaro ya maji machafu. Kwa hiyo nyinyi ambao mnajiandaa asubuhi kupiga tai, kuvaa wigi, kuingia mtaani bila kazi, utakuja kusaidia kuzibua mtaro kwa siku nzima. Kuna kufyeka, kuna kazi nyingi, na mpaka wengine tutawapeleka mahabusu kule wakatusaidia kusafisha. Hatukufungi, unaenda unafanya kazi siku nzima, unarudi nyumbani. Kama utakuwa na tabia ya kuzurura siku kwa siku, basi utakuwa mfanyakazi bora wa kukufundisha namna gani nzuri ya kufanya kazi kwenye mkoa wetu. Tunataka wakati tunapambana na corona, katika pointi ya watu kuzingatia usafi wa kunawa mikono, basi na jiji letu liwe Usafi. Na usafi mmojawapo ni wale watu ambao wanaamka asubuhi kwenda mahala pasipojulikana na kutegemea kurudi nyumbani akiwa na pesa wakati hajafanya kazi yoyote ile. Wito wangu katika hili ni moja tu, watu tufanye kazi. Mtu mmoja anasema sasa tunafanyaje kazi? Nikamwambia swali moja la ajabu sana ambalo inawezekana mnaweza msilielewe vizuri, lakini vyema mkajiuliza. Hivi wangapi wameacha kutongoza kwa sababu ya ukimwi? Yaani wangapi wameacha kuhangaika na wanawake kwa sababu ya ukimwi? Kwa nini tunatafuta mbinu za kwenda mpaka kununua kinga ili tutimize hii haja ya mwili ya kila siku, alafu tushindwe kujilinda na kufanya usafi wa mikono tu? Tuko bize kutafuta mbinu za kujilinda kwenye swala la ukimwi, pamoja na kwamba tumeambiwa ukimwi unaua. Sasa corona inaua, na sio ugonjwa mmoja tu unaua. Kuna corona, kuna kifua kikuu, kuna kisukari, kuna vitu vingi vinapoteza maisha watu. Lakini kwa nini kwenye jambo hili tunataka tusingizie kutokufanya kazi kwa sababu ya corona? Na watakeni tena wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kama mambo mengine yanayohusu mahusiano tumejitahidi kutafuta kinga, na hata ukikosa unamtafuta mtu unamtumia hela kwenye Tigo Pesa, M-Pesa, bana kimbia, mtu wa Uber kanichukulie, niletee zana. Zana sasa hivi ni sanitizer. Tembea nayo kwenye gari yako, hakikisha unakaa mbali na mtu ambaye unahisi anaweza kuwa ameambukiza. Hakikisha kwamba uweki vidole vyako kwenye mikono, kwenye pua. Chapa kazi. Nafikiri waandishi wa habari tumeelewana katika hilo. Na ndio katika hili na kila sababu ya kuwapongeza. Mbona nyinyi waandishi wa habari hamjaacha kutoa habari? Kama ni uoga basi na nyinyi waandishi wa habari wote mngekaa nyumbani mkaacha kutoa habari. Lakini kwa nini mnatoka mnafanya kazi hii? Kwa sababu mnajua ndio chanzo cha kipato chenu. Na mpaka dakika hii, kwa taarifa ambazo jana Mheshimiwa Waziri Ummy ametupatia, ni kwamba mkoa wetu kwa siku 4 mfululizo hatuna mtu mpya. Jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hakuna mgonjwa mpya tangu siku 4 mfululizo, ikiwemo na siku ya jana. Majibu ya leo bado Mheshimiwa Waziri hajatoa, lakini inatupa indicator njema ya kwamba bado tuendelee kufanya kazi huku tukizingatia taratibu na kanuni zinazotakiwa. Jambo la mwisho, kwenye majengo yote, jana nimeelekeza watu wa afya wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, majengo yote makubwa, mmeona tumeingia hapa, kuna watu wanapimwa joto na mimi nimepimwa hapo, kuna kupewa sabuni au sanitizer. Kwa kwenye majengo yote ya public na hoteli zetu zote, iwe ni mall, iwe ni apartment, sehemu yoyote ambayo watu wanaingia na kutoka, ni muhimu sana tukaendeleza utamaduni ambao tumepewa na maelekezo ya Wizara ya Afya. Sanitizer kabla mtu hajaingia, lakini pia apimwe joto kabla ya mtu hajaingia. Na pale joto linapoonekana ni tofauti, basi mamlaka mnaitaarifu kwa kumwambia yule mtu asubiri mahala pengine. Zaidi ya yote, mimi naomba tu swala la kazi iwe kipaumbele huku tukijilinda. Na mtu ambaye anabaki nyumbani ni yule ambaye hana sababu ya kutoka kwenda pahala, kwa sababu kazi yake inaweza kufanya na mtu mwingine. Lakini kama unaona kazi hii ni mimi wa kuifanya, usiogope, nenda kachape kazi. Tunaohangaika nao ni wazururaji, na ni kwa mujibu wa sheria ipo miaka mingi, lakini nataka tupunguze ili kusiwe na msongamano na mkusanyiko usiokuwa na tija kwenye baadhi ya maeneo ambao watu wanakwenda. Kama hawana la kushika, maana yake hawana wanachokielewa. Hapa tunaongelea kulinda afya, na kulinda afya umepewa maelekezo. Wewe usifate fulani yuko wapi, fanya kinachokuhusu wewe kwa ajili ya afya yako. Naomba kurudia tena, mambo mawili kwenye mkoa wa Dar es Salaam tunayoyahimiza. Moja ni kufata taratibu zote za Wizara ya Afya dhidi ya kujilinda na ugonjwa wa korona. Na uzuri wa ugonjwa huu, uwezo wa kujilinda upo kwa gharama nafuu ambayo kila mtu ana uwezo wa kugharamikia. Gharama yenyewe ni kunawa kwa maji yanayotiririka. Kama huna sanitizer, sabuni yako ni sehemu mojawapo ya dawa ya kuua bakteria. La pili tumepewa maelekezo ni kuhakikisha tunakaa mbali na kutokukaa kwenye mikusanyiko, ambao nafahamu watu wanaweza kasema kuna mikusanyiko mchana, lakini wanasahau wana mikusanyiko ya usiku ya kwenye night club. La tatu ni kutokuweka vidole kwenye pua au kwenye macho baada ya kuwa umesalimiana salimiana na mtu. Na ndio tumefundishwa hata namna ya kusalimia. Mheshimiwa Rais Magufuli ameonyesha mfano mkubwa. Tumefundishwa namna ya kutoku Kisiana, hii yote ikiwa ni mbinu za kukulinda. Kwa mtu yoyote akichukua precaution ya haya mambo yote yalivyoelekezwa na Wizara ya Afya, asilimia zaidi ya 90 ya kutokupata corona unayo. Ukipata kama umezingatia mambo yote haya, basi ni kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu huwezi kumzuia Mungu akipanga jambo lake dhidi ya mwanadamu.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.